E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ime trend na inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii announcement kutoka kwake Diamond Platnumz kwamba bwana rasmi siku ya leo ameweza kununua helikopta yake. Unaona bwana, so ameweza hapa kuandika kwamba God is good, I bought me a helicopter today. So ukiangalia hapa kidogo grama haijakaa sawa, lakini ndo hivyo, anamaanisha kwamba Mungu ni mwema. Leo nimenunua helicopter. Baada ya kusema hivyo hapa nataka niwasogezee sasa watu mbalimbali ambao wameweza kufunguka kuhusiana na hiyo kauli ya Diamond Platnumz siku ya leo kwamba bwana rasmi leo ndo ameweza kulipia helikopta ambayo siku zote alikuwa anazungumzia kwenye mitandao ya kijamii na nini, kwenye vyombo vya habari kwamba bwana amekuwa ni msanii ambaye mafanikio ya kimuziki kiukweli ameyapata, kwa sababu ni msanii pekee ambaye ana gari za gharama kubwa sana, Escalade, Rolls Royce, lakini vile vile ni msanii pekee sasa hivi nadhani atakuwa number 1 ya Afrika Mashariki kuweza kumiliki helikopta yake peke yake. Na ukiangalia kina Davido kule wenyewe wanazo, sio mbaya. So huku East Africa nadhani jamaa atakuwa anatuwakilisha. Baba Levo ndo nataka tuanze naye hapa, ndo mtu ambaye alikuwa anazungumzia sana kuhusiana na hili swala, lakini kitu kikubwa pia ambacho watu wengi sana wameweza kuona kama Diamond Platnumz amezingua kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mwanzo alikuwa anasema amenunua private jet. So private jet ni tofauti na helicopter. Helicopter yenyewe kidogo watu wanaiona kama ni cheap kuliko private jet. Ukiangalia kweli muonekano, thamani, nini, unajua zile private jet iko safi sana, lakini helicopter kidogo watu wanaona kama jamaa alituingiza mitini, mwisho wa siku amenunua kitu cheap. So amekuja hapa Baba Levo na kusema kwamba niliwaambia kuhusu helicopter ya my big boss Diamond Platnumz. Hii helicopter haipo East Africa, labda kwenye majeshi tu. So anasema helicopter ambayo Diamond Platnumz ameweza kununua haipo East Africa, labda kwenye majeshi tu. Anasema sifa zake ziko 7. Moja, inaweza kusafiri usiku na mchana. Kwa sababu helikopta zingine ikifika nyakati za usiku basi inapaki. Haina uwezo wa kusafiri wakati wa usiku. Unaona bwana, ni tofauti na ndege zingine private jet na nini, zenyewe zinachanja tu muda wote saa yote. So hii ya Diamond Platnumz wanakuambia pia ina uwezo wa kusafiri usiku na mchana. Ni tofauti na helikopta zilizo nyingi. Lakini pia ina injini mbili. Ina injini mbili. Hii hapa hivi inafanya hii iweze kusafiri kwa umbali mrefu. Unaona bwana, iweze kusafiri kwa umbali mrefu. Kwa sababu tunafahamu helikopta zingine unakuta zinaenda kwa kituo, au sio? Inaenda labda kama inaenda Mwanza, inatoka Dar es Salaam labda inaenda Mwanza, let's say. So inatoka hapo labda inafika Dodoma, inatua kidogo, inafika labda Tabora, inashuka kidogo, inafika sijui wapi, inashuka kidogo, inajazwa mafuta na nini. So hii hapa hivi anakuambia yenyewe ina injini mbili, maana yake inaifanya iende kwa umbali mrefu zaidi. Injini haichemki. Ikichemka hii inabadilisha unaweka nyingine. Namba 3, inapakia watu 8 kwa pamoja. Helikopta nyingine nyingi unakuta zinapakia watu 4 labda. Baba Levo anakuambia na penyewe unakuta watu watatu mnapanda mmebanana jasho jingi. Lakini hii ya Diamond Platnumz anakuambia inapakia watu 8 kwa pamoja. So labda pia watu 8 inawezekana kwa kubanana, I don't know. Lakini namba 4 anakuambia ana uwezo wa kupambana na hali ya hewa yoyote hata kama ni mbaya kiasi gani, mfano mvua kali au joto kali au ukungu. Helikopta ya Diamond Platnumz wanakuambia inachanja tu, kwa sababu helikopta zingine unakuta kama kuna upepo mkali sana inatulia. Kuna mvua kali sana inatulia, kuna joto kali sana inatulia, ukungu inatulia. Lakini ya Diamond Platnumz Baba Levo anakuambia inachanja mbuga kwenye hali yoyote ya hewa. Anakuambia namba 5 ina matanki makubwa ya mafuta. Anasema kwamba kitu cha kuweka akilini ni kwamba Haina haja ya kutuatua kuongeza mafuta kama Dar es Salaam to Arusha ni moja kwa moja. So pia ina matanki mawili, ina matanki makubwa ya mafuta tofauti na helikopta zingine kama nilivyokuambia kwamba unakuta inashuka shuka. Pia sababu mojawapo si tu injini kuchemka, lakini pia sababu nyingine ni unakuta mafuta yanaisha. Kwa lazima washuka sehemu kwenda kujaza mafuta, wanaenda tena umbali tena fulani wanajaza tena mafuta hivyo. Anakuambia kama safari labda let's say ya kutoka Dar es Salaam to Arusha ni moja kwa moja, haishuki sehemu. Lakini kitu kingine anakuambia kwamba namba 6, inaweza kutumika kwenye kuokoa watu kwenye majanga au kuzima majanga ya moto ikitokea au ukitokea. So kama ambavyo Baba Levo pia hapa anasema kwamba bwana, hii ngoma inaweza ikaokoa watu kwenye majanga. Kama majanga ya moto nini ikitokea, basi chopa ya Diamond Platnumz inaweza ikaenda ikafanya uokoaji. Na nakwambia namba 7, spidi yake ni balaa. Spidi yake ni balaa. So anasema shikamoo Big Boss Diamond Platnumz. Huu ni ujumbe ambao Baba Levo ameweza kuandika. So anasema speed ya hiyo helicopter ni balaa. Sasa kwamba ila kuna watu wapo wamenuna sana yani. Hii nchi hii bwana, kuna watu hawapendi maendeleo. So nafurahi la kujivunia big star, big superstar kama Diamond Platnumz kwa kuweza kufanya jambo kubwa kama hilo. Mwingine akaja akasema ngoja kwanza, I bought what? Kwa sababu kwamba kwani helicopter nayo ni ndege? Mwingine akaja akasema hapana, ni baskeli. Kwa sababu kwamba alisema ananunua ndege lakini huyo mwingine akaja akasema hujui kusoma, rudi tena akasome posti vizuri. Kwa sababu kwamba sema mnaumia sana kwa vile nyie hamna. Kwa sababu kwamba acha uongo wako umetufikia salama mwaya. Kwamba uongo wako umetufikia salama mwaya. Mwingine akaja akasema hivi kwa nini ukiwa huna pesa unaona kila mtu hana? Sasa kwamba ila nadhani ni umasikini tu na kunasumbua. Mwingine akaja akasema kwamba yes, ni umasikini. Unajua maskini siku zote ni vigumu sana kumuelewesha bila vitendo. Maskini msemo wake anaweza nikafanya, ila tajiri anasema nitafanya. Kozi anajiamini tajiri au mtu yuko juu zaidi hamnyanyui Kwamba kozi anajiamini tajiri au mtu yuko juu zaidi humnyanyua yule aliyoko chini kuja juu. Je, wewe uko chini utamnyanyua nani yuko juu yako? Hasa kwamba ndo maana mtu wa kwanza kuwakatisha tamaa for your future ni maskini mwenzako. Maana sisi watu ambao hatuna kitu huwa ndo watu wa kwanza wabishi. Tukiambiwa hatuwezi, tukiambiwa kwamba watu sisi maskini aga ni wabishi sana, tukiambiwa hutaweza rafiki. Kozi utamuona tajiri akisema eti fulani hawezi, no. Kwamba kozi utamuona tajiri akisema eti fulani hawezi, but sisi maskini na wenye uwezo mdogo ndo wa kwanza. Huyu jamaa ameandika kidogo hapa. Bananisha sana mambo mpaka nimeshindwa kusoma vizuri. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.